Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story na Diamond Platnumz. Kalima Story bana amekuja kumvaa Diamond Platnumz, amekuja na kumrushia kijembe baada ya video yake hii kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kalima Story amekuja kuandika moja ya caption ambayo hakika imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Video hii bana inamuonyesha Diamond Platnumz akitanua kwapa zake, alafu vinywele vya kwenye kwapa ni vingi, lakini Kalima Story akaja akaandika moja ya caption ambayo ilikuwa inasema kwamba apunguze bana kidogo, ila mbona huu wimbo wake mpya wa Baby watu hawajaupokea sana. Akaweka emoji za kulia. Kuna nini jamani? Unaambiwa Diamond Platnumz punguza hivyo vinywele vya kwenye kwapa, punguza hata kidogo. Alafu akamuuliza swali, kwa nini nyimbo yake hii mpya ambayo ameiachia watu hawajaipokea kivile? Kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa. Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo ambayo Kalima Story amesema Diamond Platnumz apunguze kidogo, kitu ambacho kimewashtua wengi, wakaja kushuka kwenye komenti na kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na ujumbe huu ambao ameuandika Kalima Story, akimchamba bosi wao, akimchamba mtu wao. Watu wamekuja wakashuka kwenye komenti na kuandika komenti zao nyingi tu. Kama huyu hapa, yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba watu wanashindwa kuelewa nyimbo sio mpya alafu haijapokelewa kivipi na ipo namba 2 on trending jamani. Watu wanashindwa kuelewa nyimbo hii sio mpya, amefanyia tu remix. Lakini huyu hapa akasema kwamba hapo sasa ndio maana huwa nasikitika sana kusoma komenti, ni jambo la aibu sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe ndio hujaupokea, wenzako wameupokea. Akaweka emoji za kucheka, acha umbambamba wewe. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Harmonize mwenye nchi yake karudi, kaona bora awe mlevi tu, da maskini hadi huruma jamani. Unaambiwa Diamond Platnumz ameona mwenye nchi karudi kutoka USA da Harmonize, kwa hiyo mimi bora tu nilewe. Wadau wadau mna mambo jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo ni Harmonize jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kalewa huyo, yupo mzigoni mtingo, yani yupo vibaya kweli kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona unakimbiza tu vizuri, kesho viewers milioni 1 una uhakika uko poa, nenda ukaangalie. Lakini huyu hapa akasema umbea tu huo, punguza umbea wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba wimbo mtamu sana ule. Lakini huyu akasema kwamba kumbe ana wimbo mpya, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono, nilikuwa sijui jamani. Lakini huyu akasema kwamba sasa wewe Konde Genki tunapokeaje wimbo wa WCB? Lakini huyu hapa akasema kwamba kuna Chino mwanama. Lakini huyu hapa akasema wimbo sio mpya, mbona huelewi, mpya ni wa Chui. Lakini huyu hapa akasema kwamba yupo busy na kazi huyo muda huu. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema watu mnapenda mapiano sasa hivi. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema yani hata sijui. Akaweka emoji za kukimbia jamani, ameyatabata. Lakini huyu hapa akasema kwamba wewe jinga kweli kale, umeona nyimbo iko trending namba 2 afu unasema haikimbizi. Hakika wewe una chuki na Diamond Platnumz, tunakujua wewe ni team Konde. Lakini huyu hapa akasema kwamba siku hizi watu tumehamia kwa Chino. Lakini huyu hapa akasema kwamba yupo kama mwanaume. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu fala kakimbia Simba kaenda kuwa chura, sasa atakoma mwaka huu. Naambiwa Diamond Platnumz ameamua kuikimbia Simba na amegeuka kuwa chura, sasa mwaka huu atakoma. Lakini huyu hapa akasema kwamba Kalima Story, acha uongo, Acha wivu wa maendeleo, mbona mwamba anafanya vizuri tu, na nyimbo hii imetoka kitambo, lakini ukienda kutazama sasa hivi viewers ni wengi kinomanoma. Sasa hivi viewers ni wengi kinomanoma. Hebu acha na sisi tutazame viewers hawa kwenye ukurasa huu wa Diamond atakuwa amefikisha wangapi? Diamond Platnumz na nyimbo yake hii mpya mpaka sasa hivi nyimbo nadhani ana 140K masaa 40, masaa 20, masaa 22. Lakini kama haitoshi atakuwa namba ngapi on trending? Bado yupo namba 2 jamani. Yupo namba 6 on trending. Diamond Platnumz na nyimbo yake hii yupo namba hii imefikisha 700,000, hii nyingine ndio yuko namba 6, lakini hii ya Baby ambayo inazungumziwa hapa yupo namba 1 mpaka sasa hivi akiwa na viewers 742,000 ndani ya siku moja. Mwamba ni kweli ka drop kidogo, kwa sababu nadhani nyimbo hii ni ya kitambo, nyimbo ilikuwa inafahamika, lakini ile nyingine ya Shuni audio ikiwa namba 6 on trending. Jamani, nyimbo hii ipo namba 6 kwa kweli. Hebu andika maoni yako hapo kuhusiana alichokiandika Rema Story. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.